Na tofauti ya kuizungumzia maudhui hii kwa kutegemea kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tofauti na wale wanaozungumzia visa ambavyo havina msingi wa aina yoyote. Kuna baadhi ya walinganizi ambao hutoa visa, lakini visa hivyo havikuthubutu wala havijulikani kule vinavyotoka, na haya wameyasimanga tangu ulama wa salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, wakawaita qussas. Hawajali wanachokizungumza kipo ama hakipo. Ukakuta kwa mfano akazungumziwa mtume katika mitume wa Allah, na kile kisa ukikitizama ni kisa mtu ametunga na ndani yake mnakumkosea adabu mtume yule. Na niliwapa mfano ikhwa karibuni, kile kisa ambacho chaenezwa cha mmoja katika al-Khurafiyun, azungumza kuhusu kisa cha Suleiman na yeye kama alivyomuita Israeli malakul maut, na kuwa walikuwa wakiketi maskani, ikifika jioni wao waketi maskani kama vile watu wanavyokaa kupiga kahawa na nini. Sasa katika ile maskani wakikaa huwa yeye mwita Israeli huwa yuwakaa kando pale, hakuna mtu yomuona isipokuwa Suleiman alayhi salam. Siku moja katika stori zao hivi maskani, jamaa, huu ni mtume anayezungumziwa hapa, kila jioni wakati vijiweni, mtume wa Allah azungumziwa hivi. Tena imekatwa hii klipu yaenezwa, kisha imetiwa na ule mziki ule wa kusikitisha, yani kama kuzungumza jambo la sawa kabisa na watu wapate mazingatio. Sahibi yake mmoja Suleiman akamwambia, bwana, kualika harusi ya binti yangu siku fulani, usikose bwana. Sawa. Alipotoka Israeli akamjia, aitu Israeli tu malakul maut. Allah amemuita malakul maut, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Kaja akamwambia Suleiman, usiende kwa harusini, mimi nimeambiwa nichukue roho ya yule binti yake huyu bwana siku ile ile yuolewa, kwa hiyo pale patakuwa na msiba, usiende wewe. Fahamu? Suleiman akamwambia sawa, lakini usimwambie wewe, kimya. Ilipofika ile siku, kwa kabla yake mama yake yule binti akajiliwa na sijui mtu ana mayatima na shida na nini, basi akatoa kila kitu alichomwekea kwa ajili ya harusi mwanawe, akamwambia sichukua hizi. Yule msimamizi wa mayatima akafurahi, yani kama zamani kulikuwa na majumba ya mayatima pia. Basi akaenda. Kisa hiki muona vile mwasikia raha, mwasikiliza. Hivi ndivyo watu wanavyopelekwa. Sikia, ehe. Basi Malakul Maut au Israeli asema akaitwa na Allah, akaambiwa yule mama amemfurahisha yule msimamizi wa mayatima, na mimi siwezi kumuudhi, kamfanya awe na huzuni siku ya harusi ya binti yake, usimtoe tena roho yule binti. Sikia hiyo. Basi ilipofika siku ya harusi hakutolewa roho, harusi ikafanyika. Suleiman hakuja sababu yajua kutakuwa na msiba. Mara jioni ama siku ya pili wakaja kijiweni pale, rafiki yake Suleiman anambia, vipi bwana, mbona tunkungoja kweli kweli, nkosekana wewe tu kwenye harusi, watu wote walikuwepo. Sema na harusi mfanyika, yeye mfanyika. Ati akasema Ronda, Israeli tufanyia na matezo sasa sisi. Wallahi hivi hivi nenda kasikilize utasikia. Watu walivyoondoka siku ya ombe Israeli, sasa tulikuwa tufanyia dhihaka sisi.
Yani jamaa, hiki kisa cha mtume kizungumza. Kwani Suleiman hakuzungumzwa katika kitabu cha Allah na sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam? Kisha faida inayopatikana katika kisa cha kubuni kama hiki cha kumkosea adabu mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, asema ona, ukitoa sadaka na nini Allah atakuhifadhi. Kulikuwa kwa hitaji kisa hiki ilielezwe hivi cha kutunga? Kwani hakuna visa vilivyothubutu au ayat na hadithi zilizothubutu kuzungumza swala hili? Alhasil biidhnillah ta'ala, Allah situjalie kueleza visa kama hivyo vya uongo.